So if you're not waiting for the Lord, you are not faithful. Because only faithful people who knows who is God and who understand who is our Creator. I want to welcome Brother Mike, Evangelist Mike, welcome. And you don't feel as if he is at home. He is at home. Yeah, so greeting from Kayaba. Mmezipokea? Mmepokea salamu za Kayaba? And I have been there two consequent weeks, Sabbaths. So today I said, let me come and see how God is doing to Kawangware. And I wonder, you make on. Thank you. And I believe that I am not seeing some members, but I believe they are well. And okay, I believe that God is doing something to them as He is doing to you. The Bible is the same. The Bible is the same. The Bible is now the same because God is the baker and Jesus is the bread. And the Bible is the recipe. The Bible is the recipe. So if God is the baker and Jesus is the bread, then the Bible is the recipe. And if you have a recipe, you can make any dish that anybody has made before you. All you need is some recipe. So if I need Exodus or Genesis soup, if I need Exodus vegetables, if I need Leviticus soya and Deuteronomy beans and bananas, all I need is to do is to mix up the Bible in order to get what I need to get through. That's why I am a Bible believing student, the Bible reading child of the living God, because I'm looking for Jesus in every text that I take from this Bible. Because the power is knowing who is Jesus. The power is knowing who is Jesus. If you don't know Jesus, then you don't have power. You don't know the source of power. Because in this world, there is a power in it. We need not to be a monument, but we need to be a movement. So today, sermons, or today's sermon is based in the book of Romans. I want to handle the book of Romans. And for those few intro, we may pray. Tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu, jina lako litukuzwe na sisi viumbe. Imewadia wakati mbingu inataka kuzungumza nasi. Wewe Mungu ndiye mhubiri mkuu katika siku ya leo. Nitumie kama chombo, ujumbe huu ufikie mwana na binti zako. Anayekuwa mgumu katika kuelewa neno lako, uifanye kuwa nyepesi. Anayekuwa hashawishiki na neno lako, Mungu mshawishi kupitia Roho Mtakatifu. Na hili neno la siku ya leo lipate nafasi katika mioyo yetu. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. In the book of Romans, I want to tackle the book of Romans, and I hope that you are ready to learn, and I hope you are ready to study. In Romans chapter 8, begin verse 24, read through and including verse 31. The book of Romans, it is considered as the book of Paul treats of the gospel. It doesn't have the historical or historicity of Matthew, Mark, Luke, and John. And some many says, well, how is it recorded as a gospel? How is it recorded as the gospel? The truth is, Paul does is he deals, I don't want you to get this.
Paul deals with those issues surrounding the cross. There's philosophical theology that goes with what happened in the cross. Matthew, Mark, John, and Luke, they never dealt with things that surround the cross. Paul dealt with things that surround the cross. The Gospel of Matthew, Luke, Mark, and John deals with Jesus' events. Ndio maana pale unakuta kwamba wanaongelea kuzaliwa kwa Yesu, wanaongelea nini ingine? Wanapoongelea kuzaliwa kwa Yesu, wanaongelea miujiza ya Yesu, wanaongelea jinsi Yesu ameteswa, jinsi Yesu amefufua wafu. Hiyo yote inaandikwa, inanakiliwa in the Gospels. But now we have a very interesting thing in the book of Romans. But they don't deal with the theology that surrounds the cross. In the four gospel, you see his birth, how his ministry, calling disciples, healing the sick, seeing betrayal, and hanging on the cross. But they never dealt with the issue on reconciliation. I believe that you know. Si ni kweli? Hello? Habari zenyu? Tuko pamoja. Paul is dealing with something about reconciliation, redemption, and definition of rejuvenation, that meaning something effective. Because they don't deal with the things, issues surrounding the cross. And so you have to narrate, and you see him dying, you see him, his blood being shed, you see resurrection, but you don't see the conversation that deals with the adoption. You never found this in the four gospel. You never found it about adoption. But Paul comes, analeta kitu inaitwa how are we adopted in Jesus. And you doesn't get the explanation of justification. Then and or reconciliation or redemption, whole issue of atonement. But now, so what Paul does in the book of Romans is he brings us to understand the saving power that goes beyond simply narrative. In chapter 1, he opened up, and I want you to open the chapter 1. He opened up and he condemns the Gentile on mankind in general. When you go to the book of Romans, chapter 1, I want us to go Romans chapter 1. Romans chapter 1, and he introduced himself. Romans chapter 1, he deals with the Gentiles. And as you find, he starts with greeting. When you go to verse 15, 16, the just live by faith. But before you go just live by faith, you go to desire to visit Rome. Paul desired to visit Rome. And in verse 18, God's wrath to unrighteous, and the chapter ends. In chapter 2, he moves from mankind and deal with Jewish people. Now, the Gentile are the people who are now, you can call them Gentile, tunaweza waita nani? Wenye dhambi, watu wa mataifa. So Paul now move from the Gentile, he come to the Jews. Who are the Jews? Are you together? Who are the Jews?
The chosen people.
The people who were chosen by God. So Paul ameacha watu wa mataifa sasa, amekuja kwa watu. Yesu amesema katika Yohana 1 mstari wa 11 12, nimekuja kwa watu wangu. Bwana Yohana anapoandika nyaraka yake anasema Yesu anakuja kwa watu wake, na watu wake wanasema, kwa nini fungu linasema I came to my people, watu ambao nimeumba, watu ambao nimefinyanga, watu ambao wameona miujiza yangu, watu ambao nimetembea nao, nimekuja kwa watu wangu. And Paul in chapter 2, he moved from the mankind and deal with the Jewish people. The Jewish people are watu ambao walimjua Mungu, watu ambao waliongozwa na Mungu. Paul says, you had Torah, You had prophets, you had Pentateuch, you had poets, you had all miracles of God, and still didn't do what was right. And that goes to Romans chapter 1 verse 21. The Bible says, Warumi 1 mstari wa 21. Biblia inasema nini? Why is it Paul ana introduce people of Jewish people? Hao ni Wasabato sasa ama namna gani? The Jewish people. Biblia inasemaje? Warumi 1 mstari wa 21. Biblia inasemaje?
Kwa maana ingawa walimjua Mungu,
Kwa maana, because that when they knew God, they glorify him not as God, but that's what?
hawakumtukuza yeye wala hawakumshukuru,
But neither were thankful.
bali fikira zao zimekuwa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza.
But hapa tunasema they were not thankful. The Bible tells us, why is it Paul talking to the Jewish? One thing, walikuwa wanajua sheria. Hello? Walijua sheria. They knew prophets. Isaya, Jeremiah, na nani wengine? Yoeli, watu wote, manabii wote, Wanayahudi waliojua. Habari zenu lakini. God is good. Yaani hakuna kitu walikosa. You are not different from the people outside. Paul analeta picha, anawaambia sasa nyinyi Wayahudi na watu wa mataifa hamuna tofauti. Hello? Kwa sababu gani? They don't know God, they are doing evil. You know God, you are not doing the right. Habari zenu lakini God is good. Yaani mimi namuita Mungu, nashika Sabato, mimi nakuja kila Sabato, siku ya Wednesday nakuja maombi. Na napitia nimeshika Biblia, I'm walking, hata siweki katika bag. Unajua mimi nakuwa na bagiko pale, hata siku hizi sitaiweka basi. Nitaacha hapa. Nibebe Biblia hivi. Sijua ndio maana mataifa wanione nikitembea na Biblia na suti na kitu kingine inaitwa tai nyeusi kama abuga hapa. Lakini nimebeba neno linalolintakasa, lakini simujui na sitendi haki. Vipofu, Yesu akasema, enyi viongozi wapofu wasioona. What did you not know God as the Gentile, but you grew up? Hapo ndo inanifurahisha sana. They grew up in the synagogue. Hello? They grew up in the tabernacle. Cha kushangaza, they grew up in the temple. Hello? Hata naona we, kwani unasoma ramani? They grew up in the tabernacle, in the synagogue, in the temple. Walikuwa Paulo analeta jinsi tunavyofaa kujifundisha na wale. In chapter 3, nimemaliza chapter 2, 1, 2. We am summarizing the book of Romans. It is somehow like a gospel itself. I think Mike anaweza confirm that. In chapter 3, Paul concludes that all have sinned and fall short of the glory of who? Of God. Whether you are in the religion environment or in a pagan environment, the Bible says all have sinned. All have sinned. All. Hey, come on, church. The Bible doesn't say some have sinned. All have sinned. Whether you carry a Bible or you carry a church manual or you come on a Sabbath, all have sinned. Whether you are religion environment, you grew up in the tabernacle, you grew up in the temple, or you never grew like Mary Magdalene grew up. Unajua jina Mary Magdalene inamaanisha machafuko. Hata kama ulizaliwa katika dustbin, all have sinned. Paul preached the doctrine condemnation before he moved in the something we call, before he moved in the doctrine of justification. Lazima angeonyesha watu how condemnation comes. Ndiposa aende kwa kitu inaitwa justification.
So in chapter 5, 6, and 7, Paul deals with the issue of justification and indicates that man is justified by faith. Hello? God is good. It is by faith, not by work. Ati sasa vile nitaenda nikipeana watu ambao wako katika street kila siku nawapatia kila kitu, wewe halo, wengine wanasema sitatoa tithe and offering, nitapelekea walio gerezani. Nani alikuambia walio gerezani si wa Mungu? In chapter 6, Paul argued that you cannot get yourself saved. You have to get the grace of God. And he concluded that if sin abound, grace do much more abound. Bwana asifiwe. And Paul, and that we move, we will be sleeping, and I don't mean to sleep. S-L-I-P-P-I-N-G, sleeping in without a problem. Bwana asifiwe. In chapter 7, Paul declares, when we do good, evil has always shown its head. When we do good, tunapofanya mema, dhambi inainua kichwa. Halo? Halo, habari zenu? He doesn't bring up the devil in chapter 7. He simply says there is a battle between old man and new man. Chapter 7, he brings us, there is now a me. There's a time nilikuwa hapa nikasema there is simu ngapi? Mbili. Simu 1 na simu 2. Simu 1 ilifa katika ubatizo. Simu 2, na uchunge simu 2, simu 1 inaamkanga tena. Unapokosana na mtu simu 1 inaamka. Nikampa mfano, kuna pastor anaitwa pastor mwingine rafiki yangu. Alikuwa anatoka Meru. Sasa alipokuwa katika stage amesimama amengoja gari ifike. Gari ikakuja ikamwambia stage ambayo unaenda ni ngapi? 30 bob. Alafu walipofika pahali kuna watu wengi, makanga akabadilisha akasema ni 70. Sasa makanga alipofikia huyu pastor akamwambia pesa, akampatia 30 bob. Akamwambia wewe usinichezee na usiniletee. Na yeye akasema wewe usiniletee na usinichezee. Kulikuwa na mshirika hapo akasema, pastor, wacha nikulipie. Kama wewe ni pastor ungefanya nini? The same one iliamka mtu wa kwanza, mtu wa old man akaamuka na akaanza kudefend. Na ndiposa Kristo anasema alipoambia Nicodemus, you must be born again. Anauliza nirudi kwa mama, akaambiwa habari zenyu lakini when you are not born again completely, mtu wa kwanza Mike ataamuka, na akiamuka atakushinda, atashinda mtu wa pili. Ndio maana Paul anasema in chapter 7, Paul declare, when we do good, all evil has to come up. And then he deals with chapter 7, he deals simply say there is a battle between old man and new man. So when I will want to walk according to the way of God, there is always an impediment. Nataka kwenda katika njia mzuri, nataka kujitukuza Mungu kwa mwili wangu, kwa vitu vyangu, lakini unapofanya vile, kuna kitu inakuja inakurudisha nyuma, na inaitwa gear reverse. Gari ikikosa kupanda lazima irudi nyuma, ianze nguvu tena. There is always something that is closing my path to hinder me from getting to where God would have me to go. I'll get a witness on that no matter how good intention you are, no matter how you want to walk with God and do the will of God, there is always something that rises up that causes you to have to depend on God Father. In chapter 8, Paul begins to conclude the presentation toward the end when he says, there is no man there, nothing or no situation that can keep me from the love of God. But on the way to that, we must step by chapter 8, verse 24. Chapter 8, verse 24. And he says in verse 24, I think those who don't have I think they are so slow to open the Bibles. Kuna projector. The Bible says, we can read all of us. The Bible says, for we are not served, we are saved. For we are saved by who? By hope. But hope that is seen is not hope. For what a man see, why do he yet hope for? We are hoping to eat lunch. Hello? We are not hoping to preach because I'm preaching. This is now reality. We are hoping to see evening. Then when you reach evening, will you say, I'm hoping to see evening? I'm hoping to get to have children. Then you have children. Are you hoping? Habari zenu lakini. You are hoping something that will come. Sio chenye uko nacho. I can't say, I'm hoping to have a phone and I have a phone. No, what is that? God is good. Paul anasema, and he says in verse, for we are saved by hope. But hope that is seen is not hope. We cannot say we hope Jesus will be crucified. Already he was crucified. Hello? Already alisulubiwa, already akafa, akafufuka, akaenda mbinguni, na sasa ako katika patakatifu. Anatoa kazi ya ukuhani. We cannot continue saying, ni kama sasa tuenda effort, tuanze kusema tuanze kuambia watu siku za mwisho zinakuja. Siku gani za mwisho? Habari zenu? Siku gani za mwisho? Tuko siku gani? Sasa tunapoambia watu siku zinakuja, asema Bwana, kutakuwa na njaa. Na ndio hii. There are some countries in the world ambao they are now wamesahau kanisa. Church are empty. They are empty chairs because watu walichoka na Mungu, wakaona wajiongoze. Na ndiposa Paulo anatuambia, no, we need to have hope because for we are saved by hope. Habari zenu lakini. We are saved by who? By hope. But hope that is seen is not hope. I'm hoping to see Jesus. Then if I see Jesus, am I hoping Jesus? I will. You are hoping to see God. Then when you see God, will you hope to see God? No. No, in that there is always something that tumesema katika hiyo hali. And that wakati tunaongelea tunasema wait for it. Now when we wait for Paul, he say the Spirit also helped our infirmities, for we know not what we pray. We should pray for us we ought, but the Spirit itself make intercession for us with groaning which cannot be uttered. And he that search the heart know what is in the mind. There's a book that I'm writing, that is the book I'm writing, ambayo inasema train your mind to overcome emotion. And that I decided on Sabbath. I was to come here. Then all of a sudden nimekuja, you know my Mercedes, eh? The E-class, eh? Yes. Then I was carrying a mixer. Nikuje niache kwa fundi, then from there nikuje wapi? Wacha nikuambie. When you want to do good, then there's something come up. Kufika roundabout ya Kenyatta. Mtu wa gari tunaenda nini imeweka green but aende mimi tukaanza kwenda. Kumbe part of the P ikaguza the kioo ya nyuma, si kioo ya taa. Sasa even him alichanganyikiwa, tunatoka tunaulizana nini imegonga. If I look my bike is okay. Yeye akiangalia gari iko sawa. But wakati alienda nyuma akakuta he kumbe. Sasa hiyo sasa akaanza kusema ni wewe umenigonga. Lakini before alikuwa ananiambia po. Alipokuja ni wewe umenigonga. Sasa na mimi nikashangaa, he, Ni kesi inakurudia. But because na tukaona ni kweli. Then tukaanza kusema, acha insurance ilipe basi. Tulipokuwa tunaongea ongea, kumbe tunasikizana, tukaagree nimpatie 2,000. Then askari mwingine sijui hao watu wanatokanga wapi. Kuja akasema there is nothing like that. Chukua hii Mercedes weka kwa toy peleka. So I had to, wengine wananijua pastor nini, imeenda hivyo. Sasa mtu wa pili anasema, are you a pastor? Nikamwambia yes. Hata naenda pahali. Oh, pole. Nikamwambia no problem, imeshatendeka. Wacha tuende police station. Then nikamwambia polisi sikuji. Enda nakuja. You know sometimes nini mafuta inaongea. Nikamwambia afande sikuji and then inakuja. Then I had to go back, nikachukua pikipiki nyingine nikarudi kwa hapa hivi. Sasa nikakuta wazee. Ehe. Hi pastor, I'm good. But I'm not good. Kwa nini? My Mercedes, my PA, wapi? Kilimani police station. From there we went with the chair, Dr. Orenge is your friend. Eh? We went there, then we tried to solve some issues, and God is good. And I wonder, some people here are funny. They, where Abuga? If I send you with Judy, do something. If there's no means, call and say, mambo si mzuri. Lakini wananyamaza hivi. Talk. Yani tuko, yani ndio maana hata Tanzania inasema viumbe vya ajabu. But all in all, God is good. Then I thank Mike, tulikuwa ananiuliza kumefika wapi? Nikamwambia, oh, usijali, tunafika penye tunafika. But all in all, God is still faithful. Everything is settled, and here we have my Mercedes is there down. Hey, nitawabeba nyote. Now, then I decided now, if at all we never delayed, we could have that, solve that issue immediately. Tunaelewana? So nikaona the emotion iliinuka, then I was unable to control my mind. Habari zenu? I was unable to train my mind how to overcome emotion. Then I think I'm half of it writing that book. Now, when we are talking about the book of Romans, it is where we know that all things work together for good to them that love who? Hey, come on. The things, let me read. And we know that all things work together for good to them that love who? That love God. To them who are called according to his purpose. We are not there because of anything. We are here because there's a purpose of our calling. Purpose of what? Our calling. For when he didn't form, he also did predestinate to the conform to the image of his son, that he might be firstborn among the brethren. Moreover, who did not predestinate them, he also called. And who he called, he also justified. Wanaoitwa na Kristo lazima wafanye nini? Waoshwe. And in that case, that and who he justified, then he also glorified. Those are the stages of worship. What shall we say to those things, to these things? If God be before us, who can be against? Are we together? If God is on our side, who can be against? Who can be against us? And that's why he has power to deliver us. Now, how shall we he not with him also freely give us all things in him? I want sometimes you look somebody like you are angry. Look yourself as if you are angry. Abu, Look your neighbor as if you're angry. Talk to him. I'm preaching. Look your neighbor as if you're angry. And then tell him or her, I have helped. Angalia mwenzako mwambie, I have helped. When I reflect on the message that have come on my mind over the years in giving consideration of being a son of God, and here it is interesting that even though we have the DNA through the power of God, Holy Spirit, it is essential that we are nurtured by and through the Word of God. Son of God do not come into relationship with God, God fully mature. Son of God, I repeat, Son of God do not come into relationship with God fully mature. We hatuwezi kuja kwa Mungu tukiwa tumekomaa. Hello? Are we together? Lazima uanze kuwa kitoto. Unajua kama ni Mtanzania anahubiri angesema kitoto. Lakini sisi tunasema mtoto, kule ni kitoto. Huku tunaitwa viumbe, sisi tunanao kiumbe. We come in form of a teknon, newborn experience, and we become teknon, which is just the little bitter child that is born into family, and he raised us to become his, and raised us to become mature children of God. We do not come to God fully mature. We come as babies. Nobody comes into a relationship with God. He comes as babies. As into a relationship fully grown, even if we have his DNA, and I'm telling you, except our righteousness exceed the righteousness of scribe and Pharisees, we cannot wise enter in God's kingdom. You cannot say amen. Kama imepitia tu. I'm saying this. Yesu anapokuita, anakuita kama hujui kutembea. Halo? Yesu anapokuita, anakuita kama hujui kuongea. Yesu anakuita kama hujui kuvaa. Yesu anakuita kama hujui kula na kuangalia. Wengine tunakuja kwa Yesu tunanukanuka kama manguruwe. Wengine wananukanuka mafi. Yesu, unapokuja kwa Yesu, halo? Sijui kama tunapatana hii. Tunapokuja kwa Yesu, Yesu ndiye anakuosha, Yesu ndiye anakuvalisha, Yesu ndiye anakusongesha karibu na yeye. Na Yesu si angekuja kwa watu wazima? Alisema nini kwa watoto? Wacheni watoto waje kwa nani? Kwangu. We don't know how to walk. The person who is not in Jesus, he doesn't know how to walk. He doesn't know how to talk. Lakini anapokuja kwa Yesu, nini kinafanyika? Yesu anamfundisha kutembea. Yesu anamfundisha jinsi hata kula. Wengine wanakula kama kuku. Kuna siku mtumishi alisema watu wanakula kama nini? Kama kuku. Anapopita huku anakula, anapita kule anakula, anapita huku anakula. Watu wanakula kama kuku. Unapokuja kwa Yesu anakufundisha jinsi ya kuvaa kama Mkristo, jinsi ya kula kama Mkristo, jinsi ya kuongea kama Mkristo, jinsi ya kutembea kama Mkristo, jinsi ya kuingiliana na watu kama nani? Kama Kristo. We don't come to Christ grow up. Tunakuja bado tunashikiliwa. Kama Aaron alikuwa anashikiliwa akianguka. Yesu alipokuja kwa Yesu, Yesu akamfanyisha akasimama. Bwana asifiwe. And that's why you cannot jump from being natural man into being spiritual man. Hauwezi. Yaani kuwe kuna kamba hapa ya kushikwa hivi kama hii kamba ya hii microphone. Yaani kuna kamba hii sasa. Sasa wewe ni kuruka, unatoka from natural man into being a spiritual. Hakuna kamba ya kuruka. There's no high jump. It is a process. Hello? It is a process. Hata mtoto anapozaliwa anaanza kitu ya kwanza anaoshwa kule kwa inaitwa maternity. Anaoshwa. Anapooshwa anavalishwa. Anapatiwa mama, anafundishwa kunyonya. Ama watoto wanajua kunyonya? Sisi wanaume hatujui hii theology hatujui. Wewe wa mama halo. Nani anafundisha mtoto kunyonya? Si ni mama? Mtoto anajifundisha. Ati anajua kudai.
Aje direct, lazima ashikwe, aguzishwe matiti, anyonye. Hazi kunyonya hapa kapaka. Hata mtoto ukizaa mtoto aanze kukuongelesha, umemzaa zero age, unatoroka kama mama hai, ama ukute yako na ndevu unatoroka. Hicho ni kiumbe cha ajabu. Kwa hivyo you cannot jump from being natural man into being a spiritual man without going through being carnal. Hello? Without being carnal. In Corinthian church, he said, I will tell you many things, but can't because you are still babes in Christ. God is good. Kuna mambo Paulo akaambia Wakorintho, mimi nikiwaangalia hivi, si vichakula vyote mnafaa kula, kwa sababu nyinyi bado ni watoto. Nyinyi bado ni nini? Ni watoto. Ndio maana mtoto lazima apelekwe katika stage ya kula, stage ya kuvaa, ndio maana akomee. Ndio maana sasa kijana ni kama sasa Philip, ule kijana wako akuja kwambie mama, mimi nataka kuoa. Nimepata kamshikaji. Au unashika kitu unamuuliza jameni. Wewe mwenyewe uko darasa la pili. Utawaje? Sasa hiyo unamshika unampea nyahunyo mbili tatu kama Yesu kunyorosha kuosha kanisa, mambo inakuwa sawa, mnaelewana lugha eh? Unajua ndio maana Yesu waelewane na watu walikuwa wanafanya biashara, lazima angechukua nyahunyo anyoroshe watu wakae sawa. Sasa waambie, sasa sikizeni, maneno iko hivi. Kuna mahali hata mtoto akikuja sana unapiga kofi, maneno yanakuwa sawa, anakaa chini anatulia, unamwambia sasa iko hivi kijana wangu eh? Hiyo vile nimekuadhibu, sikuwa nikuadhibu, lakini kwa sababu umefanya hii na hii. Kwa hivyo tunapojua kwamba we are still carnal. Chapter 8, Paul opened by saying, there is therefore no condemnation. Hallelujah. There is no now no condemnation. Kwa nini? There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus. Somebody say amen. Walio ndani ya Kristo sio walemavu. Ambia jirani yako, sio mimi, sio mlemavu. Hey, niko kwa Yesu, mimi sina ulemavu. Niko kwa Yesu, mimi siko uchi. Niko kwa Yesu, mimi siko. Kwa sababu now there's no more condemnation to those who walk in Christ. Walk not of flesh, but of spirit. Walk of flesh, but of spirit. And that's why now you find that as we are not far. And that's why you find now Paul tells the people, and this was it was a letter in different purpose. The letter of Romans was in different purpose. It addressed the tension among the Jews and the Gentiles in the Roman church. What was the tension? Shida ilikuwa wapi? What was the tension of Romans, of the Jews and the Gentiles? They were saying, wewe hujatahiri wewe. Huku katika ufalme hauko. Eh? Wewe mwenye dhambi hatufai kula na wewe. Are you together? God is good. Paulo analeta anawaambia sasa, hata kama hujatahiriwa ukimkubali Kristo mambo imekuwa nini? Iko sawa. Si kwamba kuna kijiji cha Wakristo ama huko kuna kijiji. Acha niulize, umekuja na gari gani? Imeandikwa kwa Sabato. Eh? We ulinunua kibanda cha wa Sabato? Judy, pale unauziwa Sabato tu. Kwa nini? Paulo analeta kutoa huo mpaka. Anasema now, hey, my friend, you are Jew, you are Gentile. If you accept Jesus, there's no condemnation for those who are in Christ. And Paul anasema, there that tension I want to destroy it. Still in the church there is tension. Kuna mwingine anaangalia huyu anasema huyu hafai kuwa katika mbingu. Nani alikwambia wewe ndio unafaa? Mwingine anakuangalia hivi anakuambia wewe vile hata unaimba huu wimbo hufai hii, funga mdomo. Wewe ambaye wewe umefungua, nani amekwambia ufungue? Nani amekwambia sasa sauti yako ndio mbingu inasikia ya mwingine isikii? Habari zenyu lakini. We must remove, Paulo anatuambia, we must remove this tension. We must know the purpose of us to be in the church. Here Paul make very important statement in salvation Faith and grace of Christ. Vitu tatu. Paul made very important statement ya vitu vitatu: salvation, imani, faith, and the grace of Christ. But the principal theme of the epistle is the universal sinfulness of man and the abundant grace of God in offering a manner by which sinner may be pardoned and given a new life. Faith in Jesus Christ is the key to live in a different life and be changed. That is faith in Jesus Christ. Through faith we are justified, liberated, and restored and transformed. God is good. Through, hey, come on, through what? Let me repeat. I think hamjashika vizuri. Nataka mshike vizuri. Nimesema vizuri. Through faith we are justified. Number one, justification. Number two, we are liberated. Number ngapi? Number two. Number three, we are restored. Somebody who is restoring you, meaning kuna mahali ulikuwa umewekwa, pahali ulikuwa unafaa kuwa, ukakuja ukatolewa. Yesu anakuja kukurudisha pahali ulikuwa unafaa. We were supposed to be Eden. Hello? We are supposed to be harmony with our God. But because there is a somebody in John 8:44 anasema katika mwanzo huyu jamaa Mike, huyu jamaa alikuwa muongo jamii. Akaleta uongo katika shamba la Edeni. Alipoleta uongo katika shamba la Edeni, wazazi wa kwanza wakamsikiza. Walipomsikiza wakaanguka. Kwa Yesu, Yesu akakuja kutoa kuanguka akurejeshe mahali ambapo unafaa. Amen. That's when we talk about liberated and just restored and transformed. We've been restored, then after being restored, we are being transformed. Hello? Yaani ukinapoenda huko town ukute Jango amevalia mararu mararu na ulikuwa unamjua, alafu mpeleke katika shop ya mavazi, umunulie suti, umunulie tai, alafu umunulie nini ingine, viatu, alafu atokelezee, alafu mpeleke kinyozi. Huyo mtu amekuwa transformed. We need now to ask God, we need now to be transformed to your image and likeness. The church need the image and likeness of God. When it has been restored to us, we are saved. Paul recognized the sinful of human nature and that worldly method of salvation do not work. In Romans 7 verse 16, 17, the Bible says, Romans 7, 16 to 16, 15 and 16, the Bible says, kwa haraka, kwa haraka, najua watu wengine wananiambia pastor umekawia, tunajua. Ehe, soma.
Biblia inasema, sielewi nilitendalo, sielewi nitendalo,
Yes. For that which I do,
kwa maana lile ninalotaka kulitenda
for what I would that I do not, but what I hate that I do.
silitendi, lakini ninatenda lile ninalolichukia.
Hey, moyo unataka, si ni kweli? Lakini mwili inakataa. Kile nachotaka kutenda ndicho yani chenye sitaki kutenda ndio natenda sana. Hiyo ni maajabu Mike. Sasa mtumishi, hiyo ni maajabu. Nataka, yes.
Nilikuwa najiuliza kwa gari, kwa nini nikikuja, kwa nini nilikuwa kwa dunia na nilikuwa napenda watu wa dunia sana. Unasikia hata nimecomment nikisema tunatembea kwa kweli ndio tunaanguka. Unaona?
Yeah.
Lakini niko kwa dunia niko na furaha na nikuja huku naona ni kama sifurahii vitu za Mungu. Naona kama kumbe ni
Hey, ushaenda town koza jana na leo usiku itakuwa. Yaani ukipita tu hivi unaona kama wanaume, unaona kitu mtu amevalia vitu zingine unasema haki ya Mungu jamani, isipokuwa ni wewe Kristo wewe. Hii
unageuka Adamu.
Hii lazima. Alafu sikia amekuja amekwambia sasa. Oh. Hii.
Ndio maana Paulo anasema huu mwili nani ataokoa? Nani ataniokoa? The sting of death. Paulo anasema kwamba katika hiyo hali, kile nachotaka kulitenda ndio nalitenda, na lile nafaa kulitenda si litendi. Hello? God is good. Hey. Natamani kuwa nafika kanisani saa 2. Natamani kufika nianze kuimba nyimbo za sifa. Sabato ikifika, mvua inaanza. Swali, nani kwanza ulikuwa na mwavuli lakini ulisahau jana kazini. Sabato mvua ikaanza. Sasa unaanza masaa ambapo sasa nilikuwa nataka. Unafika saa 6. Natamani kutenda yaliyo bora machoni pako Bwana. Sasa niwaulize jameni, hauna pesa, mambo imesambaratika, lakini unapoenda unakutana na bagiko limejaa pesa. Kama wewe ungefanya nini hapo? Ukuta na gunia la pesa. Unasema hey, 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 hapa Mungu hajatumana, hey, hapa hajatumana, hapa amejileta na kiti cha enzi na wazee 24 na viumbe vinne vimezunguka, na ndio hii kiti inazunguka ikisema haleluya, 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 haleluya. Alafu ukienda kulichukua umebeba bagi, unakutana na mama mkongwe anakwambia, habari yako kijana, umenionea mfuko. Unajiuliza kai mwana. Yaani unaangalia mama, unamwambia sijaona. Sasa unakumbuka nyumba imefungwa, watoto wamelala njaa, ndugu yangu ni mgonjwa, mama yangu ni, lakini anakwambia umeona mfuko yangu, lakini uliangalia ukaona kuna nini? Nasema sasa hapa ndipo kunatakanga akili ya sita, the sixth sense. Alafu sasa anapoenda mbali unasema lakini mimi najuana na Kristo. Ehe. Habari mama, ilikuwa na nini hiyo mfuko? Ilikuwa na pesa. Oh, si angesema ni manguo. Si angesema ni nini? Ni manguo. Ningeenda juu hapo nimeokoka niseme haya hatafuti huu mfuko. Lakini finally unamwambia yenyewe, pole mama, niliokota. Hata sasa unabadilisha Kiswahili. Nilikuwa napeleka police station.
Nilikuwa nataka kujua kazi yako.
Basi. Lakini ujue maajabu ya Mungu ni mengi. Anakuambia aki, wewe umefanya, twende nikugaie nusu. Kuwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu, uaminifu itakuandama. Nikasema if you know Jesus, you must be a faithful servant. Kama humjui, nakwambia. Paulo anasema, we have talked about 5 and 6. So legalism is a frounder. The Bible says, in reality, our worst enemy is inside me. The worst enemy is inside ndani yangu. That's why sometimes we talk. There's a moment in every believer lives when heaven tries to speak to us, but the heart is too crowded to hear. We cry out for direction. We beg God for answers, yet we walk in circles because we do not recognize His voice. The Holy Spirit is not a whisper lost in the wind. He is the very breath of God, speaking to your spirit with divine precious. But the tragedy is that many Christians have become addicted to noise making. That is my quote. That is, you know, one of the, that training your mind to overcome emotion. That is one of the quotes ambao niliweka hapa. People are so noisy. We can, Mike, you can wash your clothes. You can brush your shoes. You can comb, sorry, it is. Poleni kwa sababu maneno si mzuri. You can comb your hair. You can make your house so neat, but you forgot to wipe, to clean up your mind. Very painful. Yaani mambo yote tunaifanya usafi usafi, lakini tunasahau kufanya nini? Kuosha akili zetu. And also people will lack peace Tunatafuta amani, hatupati. Tunatafuta amani, hatuipati. Kwa sababu gani? Abuga, umejaza vitu kwa akili, ukasahau kuosha vitu kwa akili, utoe. Lakini unaweza osha mavazi yako, unaweza tengeneza nyumba yako very neat, lakini inside your mind it is noisy. Hello? Habari zenu?
Kuna wengine wako nayo. All who are under the training of God need a quiet hour of communion with their own heart, nature and with God.
Yes.
You must individually.
We will read this. It is all who are under the training of God need the quiet hour for communion with their own heart. And remember, the heart is where emotion starts. Kama unadhani emotion zinaanza akilini. Emotion is here. Proverbs 4 verse 20 what? 23 inasema guard your heart, not your mind. Guard your heart, not your mind. Why? Because here, if you're unable to guard your heart, then perishing. You Mr. Perisher and Mrs. Perish. Hata anashangaa unapoita mtu perish. Naitwa perish. Kuisha. Naitwa kui. Majina mengine sijui inatokanga wapi. Sijui roho ambaye anaongoza kupeana majina. Sometimes tutamuomba jamani, raundi hii tupe majina inaandamana na mbingu. Because now if you enable, can you read that? Where? Soma Proverbs 4:23. The Bible says, usitoke kwa hii.
Zaidi ya yote, linda moyo wako
Zaidi ya yote, linda moyo wako
kuliko yote uyalindayo,
kuliko yote uyalindayo.
maana ndiko
Maana nini?
zitokako
Ndiko zitokako chemichemi ya nini?
chemchemi ya uzima.
Ya uzima. Linda moyo wako. Watu wengi tunashindwa kulinda mioyo yetu. Alafu kelele imejaa. Umejaza kelele. Na unapojaza kelele, nini kinatokea? Hakuna Mungu anashindwa. Ndio maana Warumi 12:2 inasema nini? Be not conformed to this world, but be transformed by renewing of your mind, not your emotion. Hello? I wish kitabu nikimaliza kuiandika na jameni itakuwa tamu jameni. Not your emotion, but your mind. Be conformed to your world, to this world, but be transformed by renewing of your mind, not your emotion. You know, sometimes emotion can lie to you. The funny thing, they don't solve your problem. Hello? They cannot solve your problem. But the truth will solve your problem. The truth comes from above. So, therefore, grace is the only way to get victory against our sinful nature. Grace, and I repeat here, grace is the heart of God to mankind. The heart of God to who? Neema ndiyo mkono wa Mungu ikufikie. Therefore, the author affirmed, Paul affirmed that God's love does not wait human because when we were still sinners, Christ died for us. Romans 5 verse 8. When we were still sinners, Christ died for us. Kuna wimbo inaimbanga, twendeni askari watu wa Mungu.
Yesu yuko.
Sasa swali ni hili, twendeni askari watu wa nani? Wa Mungu. Look here. We, tuko pamoja. Angalia hapa. Tunaenda askari watu wa nani? Wa Mungu. Yesu wako nyuma ama wako mbele? Yesu wako mbele, tumwandame tu. Halo? Yesu anasema mimi ninatangulia, ninaenda nikifagia fagia, nikitengeneza njia. Ndio maana mkuje mmepita bila wasiwasi. Yesu akasema ninawaombea nyinyi, si kwamba mtolewe katika dunia hii, lakini mulindwe na muovu Shetani.
That's the greatest hope we have. We are covered. Ni kama insurance cover. I'm covered, by the way, by the blood of Jesus. Eh? How do you feel covered? Kama uende upate ajali useme insurance italipa. Insurance, ukienda kuangalia insurance imeisha usiku. Unasema, oh, ye, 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 ye. Ni nani aliniroga? Hata Paulo aliuliza, nani alikuroga wewe? Si ungekosa kabla uongee, si ungeangalia. Kumbe imeisha usiku, utajua ujui. Sasa mwenye ambaye alikuwa anakwambia, aha, toa hiyo insurance. But when Jesus covers you with blood, then there's no condemnation for those who are in Christ. Romans 5 verse 8, the Bible says, but if we hope for that, is it what? Sio hiyo. 5 verse 8. Bible says, but God commanded, what is this?
Comment.
But God commend his love toward his fathers, in that when we were yet sinners, Christ died for. Kuna mtu alipeleka nini? Taraka mbinguni akamwambia nataka muje mtufie sasa kwa sababu hawa watu wamekuwa vinyangalika na viumbe vya ajabu. Nobody. Yaani sisi tuko huku tunaongelea kwamba tuko huku ndani tunachungulia kwa matope, huku tunafanya uasherati, huku na kama sodomy na nini zote tunazifanya. Yesu anaangalia hivi anasema, sasa mimi siwaulizi swali, endeleeni. Lakini nakuja. Yesu anasema nakuja kuwakuta nyinyi. Mkinikubali unaitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Hakuna mahali tulichangia katika the plan of salvation. There is nowhere. Actually, before the world was formed, the plan was there. There is nowhere. So when you are walking, walk as if walk ukijua kuna kazi. You know, wacha niwaulize, kusamehe mtu kuna gharama? Just to say, to tell somebody, Abuga, I'm sorry. Do you know, kabla nikuje nikwambie I'm sorry, nimekaa chini, nikajichunguza, nikajitafakari, nikasema, lakini si ni aibu kwenda kuambia mtu ni msamehe. Nani amenikosea? Yaani ukienda hivi, hapana. Lakini unajikuta tu imekugharimu usiku, imekugharimu akili na mawazo, kila kitu zicoordinate, zikuja na wajabu ngapi? Moja, nimekusamehe. The word kusamehe kuna uchungu na kuna gharama yake. Yaani Yesu tumemkosea, Mungu tumemkosea, na hapo anajileta, nimemsamehe. Vitu zingine tusichukulie hivi hivi. The Son of God who died rose again and lives to reconcile and changes his life and near each of his sons and daughters. Amen. He is just here with us. Hey, he is just walking with us. He will give them the capacity to experience the power of the gospel. We cannot experience the power of the gospel when there's no love, there's no reconciliation. Na ndiposa Paulo anasema, I want you to reconcile. What is reconciling? Habari zenu, what is to reconcile?
Kupatanisha.
Tupatanishwe. Abuga mmekosana na Jude, wewe hufai kuinuka, kapatanisha. Wewe ni mpatanishaji. Hicho kipawa tumepewa, tupatanishe wengine. Lakini wengine hata wengine hawajajipatanisha wenyewe. He will give them the capacity to experience the power of the gospel. In addition, Paul reminds us that the promise of the Old Testament are appropriate today, not only for the Jews, but also for the Gentiles. The gospel is free. The gospel is for all of us. Thence, grace of God must move Christian towards personal holiness, unselfish service, good citizenship, and committed neighbor lives in Christ. I repeat. In addition, Paul reminds us that the promise of the Old Testament and appropriate today, not only for the Jews, but for the Gentiles. Not only for the Sabbath keeper, but even for the Sunday keeper. Not only for the Muslims, But even for those who call Buddhism, the salvation is for all. Only the condition is if you accept Jesus Christ as your personal Savior. That grace of God must move Christian toward personal holiness, unselfish service, good citizenship, and committed neighbor in love of Jesus. May God help us. May God keep us. May God continue helping us. As I conclude with that, many people look the outward. Many people look the outward appropriate appearance. And when you consider outward appearance, then compare to Judas and Peter. And the outward appearance would indicate that both did something angry, extremely angry. Peter, I don't know Jesus. Na wamesulubiwa naye that minute ago. Peter chopping, kupiga, yani kukata mtu sikio. Peter, I'm hoping even alikuwa anakimbilia shingo. Peter. Judas naye kazi yake ni mtu wa kuuza watu. Petro naye ni mtu wa kuchinja watu. Imagine you are following Jesus and you find Peter ni mtu amebeba visu kwa mfuko. Will you follow Jesus? Hello? Tunaenda na huyu. Naye kazi yake anabebanga kipanga. Emotion ikimpanda.
Hawezi enda na yeye.
Ukienda ngumi tu. Alafu tunaenda na nani? Jane pale. Hiyo kazi yake ni kusaliti watu. Oya, huyu anaweza toka ngapi? Bao uko nayo? Leta. Huyu tunanyudi. Those people, lakini the difference between the two ni kwamba Peter was weak, Judas was weakened. Those are different things between the two. The heart matters. Usione tu Peter alikuwa mtu wa yani tuko na wewe saa hizi ya buga. Alafu after 15 minutes unanikuta mahali kimeumana. Ah, huyo sijaimuona. Hey. Mpaka wengine unamwambia na wewe si mlikuwa na yeye? Ah, we. Hiyo hapana, mimi sijaimuona. Haki ya unajua kitabu tulikuwa tunasema can shit can die. Unafanya can shit can die. But now you find baada ya kuku kuwika, tulikuwa na yeye. Ninamjua. You know, those are people we have even in the church. There are people who are so weakened and the people who are weak. Peter alikuwa mdhaifu, lakini Judas alikuwa weakened. Kwa Kiswahili nini? Eh? The people we say those are weakened, wenye dhambi, si kweli? Yaani ilikuwa ndani yake, uovu ilikuwa ndani yake. Lakini Peter ni udhaifu. Mimi Yesu hawezi enda hivi jamani. Lazima ni hata wengine wakaogopa, ala, kumbe Yesu anatembea na watu wako na security. Anyway, may God bless you, may God keep you, and then God continue to love you, and tuendelee kutafuta ukweli ulio ndani ya neno lake. Tusimame na tufanye ombi. I know I have spent a lot, but I know you have acquired a lot. Not only spending a lot, but acquired a lot. That is so important. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, we thank you for this hour. That God, you have spoken to us in a tender and slender voice. That this voice is moving us from one glory to another, moving us from one faith to another. Thank you, God, for this holy scripture. We need this recipe so that we can make a better meal so that the entire world may be happy when eating and rejoicing to the meal that is prepared from heaven. Paul has concluded us, or has given us conclusion that we are in you, we have, there's no condemnation for us. Help us to stand still and wait for the salvation that is coming soon. Bless each and every personnel, and more so, bless this church. Let's continue working for the better. We pray this shortly in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Chorister?